الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، katika darsa yetu ya fiqh tunaishi na kitabu Taysirul Allam sharhi ya Umdatul Ahkam. Tungali bado tupo katika kitabu Salah, babul mawaqit, mlango ambao wazungumzia nyakati za sala. Alhadithu at-tasi'u wal arba'un. Leo tunaingia katika hadithi ya 49 kwa mujibu wa chapa yangu, na wengine watakuta 50 kwa mujibu wa chapa zao, lakini hadithi ni hiyo, hadithi ambayo al-Imam Ibn Uthaymeen anasema leo inatubainishia bayanu hukmi taakhiri salati al-ishai an awwali waqtiha, hukmu ya kuichelewesha sala ya Isha kutoka katika wakati wake wa mwanzo. Kuna hukmu gani swala ya Isha kucheleweshwa kutoka katika wakati wake wa mwanzo? Anasema an Abdullah ibn Abbas, hadithi ni kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala, amesema a'tama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliichelewesha swala ya Isha Mtume sallallahu alayhi wasallam. A'tama, anafasiri Sheikh al-Bassam kwa kusema kwenye Gharibu al-Hadithi namba 1, neno hili a'tama maana yake dakhala fil atama, aliingia katika wakati wa atama. Na tumesema wakati wa atama ni ule wakati kuanzia saa 2 2 3 4 mpaka 5, yani pale baada ya kuondoka mawingu mekundu yale ya magharibi yale, ikiondoka kimalizika, unaanza wakati wa atama. Sasa Mtume sallam aliipe atama, aliifikisha katika wakati wa atama. Anasema wa hiya dhulumatul laili, na ukisikia atama, yani al-atama dhulmatul laili, maana yake ni giza la usiku, giza totoro. Walmuradu, na makusudio ya hadithi, annahu, ni kwamba akhara salata al-ishai, aliichelewesha Mtume swala ya Isha baada dhihabi shafaqi, baada ya kuondoka mawingu mekundu. Fasallaha fi dhulmati al-laili, akaiswali huko katika giza la usiku. Kwa hivyo ikisema katika hadithi a'tama, bimaana Mtume ameichukua ile swala ya Isha akaichelewesha mpaka kufika kwenye giza kubwa la usiku, bimaana kwenye saa 4 huko na kuendelea. Ndio maana a'tama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Fakharaja Umar faqal, akatoka Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu akasema, as-salatu ya Rasul Allah, yani anamzindua Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya salatu al-isha. Tunafahamu kwamba ukuta wa msikiti ndio uliokuwa unagawa baina ya nyumba ya Mtume na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo akitoa sauti akiinua juu, maana yake anasikia. Anamzindua kwa kumwambia as-salatu ya Rasul Allah, muda wa swala huo, ewe mjumbe wa Allah. Raqada an-nisa'u was-sibyanu, huku tayari washalala. Raqada washalala, an-nisa'u wanawake, wasibyanu na watoto wadogo. Bimaana hii ni dalili ya kwamba wanawake walikuwa wanashuhudia swala za jamaa msikitini pamoja na watoto wadogo katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayari wanalala, washachoka, hawawezi kuvumilia. Fakharaja, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ra'suhu yaqturu, na hali ya kuwa kichwa chake kinatoja toja maji, yani anatoka kukoga. Tuelewana vizuri? Au anatoka kutia udhu, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba anatoka kufanyaje? Kukoga, kwa sababu mtu akitia udhu kichwa hakimwagii maji, kwa hakiwezi kutoja, kwa sababu kichwa kinapanguswa tu, si ndio? Kwa hakiwezi kutoja maji. Ili kitoje maji maana anatoka kukoga huyu. Tayib, anasema fakharaja wa ra'suhu yaqturu, Akatoka nyumbani kwake na hali ya kuwa kichwa chake kinatoja toja maji. Yaqulu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laula an ashuqa, lau nisingeliona mashaka. Laula an ashuqa, an ashuqa huna kuna masdar muawwal, ay laula almashaqqatu, laiti isingelikuwa mashaka na tabu, ala ummati, juu ya umma wangu. Hizi ni huruma za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu, ndizo zinazomzuia kuweka sheria. Laiti nisingeliona mashaka juu ya umma wangu, au ala nnasi, au alisema ala nnasi, juu ya watu. Laiti nisingeliona tabu juu ya umati wangu, au laiti nisingeliona tabu juu ya watu, la amartuhum, ningeliwaamrisha wao, bihadhihi salati, kuiswali swala hii, hadhihi saa, katika wakati huu. Angalia, nisingelikuwa nawaonea tabu, ningeliwaamrisha waiswali swala ya Isha katika wakati huu. Na kuna hadithi kama hii kwenye hukumu ya kupiga mswaki, si ndio? Inasemaje? Laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sala au inda kulli wudu. Laiti nisingeliwaonea tabu umma wangu, ningeliwaamrisha, na ingelikuwa ni amri, maanake ni lazima watu watembee na miswaki mfukoni, wapige mswaki kila wakati ya udhu kwenda kuswali. Lakini anatuonea tabu akutuamrisha. Nini maana yake? Maana yake hili jambo ni kubwa, linapendeza mbele ya Allah, lilikaribia kuamrishwa, basi tu tunaonewa huruma. Umefahamu vizuri? Hageuza hivyo hivyo kwenye swala ya Isha, ni jambo zuri lenye kupendeza, icheleweshwe, si mnafahamu? Lakini tumeonewa nini? Tumeonewa huruma. Naam. Na katika zama zetu hizi sisi watu na mapirika, dunia ishafunguka sasa hivi ndo kabisa hatari, si ndio? Naam. Anasema Sheikh al-Bassam, hadithi mmeifahamu vizuri eh? Anasema Sheikh al-Bassam rahimahullah katika al-ma'na al-ijmali, anaifafanua sasa hadithi katika maana ya ujumla. Anasema taakhara an-nabiy, alichelewa Mtume sallallahu alayhi wasallam bi salati al-isha'i, kuiswali swala ya Isha, hatta dhahaba kathirun min al-layli, mpaka ukaondoka, dhahaba ukaenda ukapotea, kathirun min al-layli, usiku mwingi, yani sehemu kubwa ya usiku ikaondoka. Waraqada an-nisa'u was-sibyanu, na wakalala ndani ya msikiti wanawake pamoja na vijana wadogo wadogo, mimman, katika watu ambao laisa lahum taqatun, hawana nini? Quwwa, taqa, uwezo, hawana uwezo, wala ihtimal, wala hawana uvumilivu, ala tuli lintidhar, juu ya nini? Tuli lintidhar, kusubiri kwa muda urefu wa kusubiri. Tul maana ni urefu eh? Alintidhar ni kusubiri, yani wale ambao hawana uwezo wa kukaa pahala muda mrefu, wako makini, sio vijana na nini, wengine ni vizee, wengine ni wanawake, wengine ni vitoto. Kwa hivyo wale ambao hawakuwa na uwezo na uvumilivu wa kusubiri muda mrefu, tayari wakakutikana wanasinzia msikitini. Anasema mimman, miongoni mwa watu ambao laisa lahum taqa wala ihtimal, hawana uwezo wala uvumilivu, ala tuli lintidhar, juu ya kusubiri kwa muda mrefu. Fajaa ilayhi Umaru, akaja kwake Umar ibn al-Khattab. Umar akaja kwake Mtume sallam ibn al-Khattab radhiallahu anhu, waqala, na akasema Umar, as-salatu, yani anamzindua Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, sala sala sala. Faqad raqada an-nisa'u was-sibyan, kwa hakika huku tayari washalala wanawake na watoto. Fakharaja sallallahu alayhi wasallam, akatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam min baitihi ila almasjidi, kutoka nyumbani kwake kuelekea msikitini. Wa ra'suhu, na hali ya kuwa kichwa chake, yakturu ma'an, kinatoja toja maji au kinachuruzika maji, min alightisali, kutokana na kukoga kama tulivyotaja hapo nyuma, kutoka kukoga. Waqala, na akasema mubayinan, hali ya kuwa ni mwenye kubainisha, sababu huu ni wakati wa kubainisha, na wanasema maulama, la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha bayana pale wakati inapohitajika. Pale inapohitajika bainisha pale pale. Kwa hivyo tukio limetokea, Mtume abainisha pale pale. Mubayinan, hali ya kuwa ni mwenye kubainisha, anna al-afdala fil ishai, ya kwamba Al-afdal, kilichokuwa bora, fil ishai, katika sala ya isha, at-ta'khiru, ni kufanyeje? Ni kuchelewesha. Laula al-mashaqqatu, lau isingelikuwa mashaka, allati tanalu muntadhiri sala, ambayo anayapata, allati, mashaka ambayo, tanalu, anayapata, muntadhiri sala, yule mwenye kufanyaje? Mwenye kusubiri sala. Laisi ingekuwa si yale mashaka na tabu, basi ingelikuwa hiyo ndiyo bora zaidi. Na akasema laula an ashqa ala ummati, laiti nisingeliona tabu na mashaka juu ya umma wangu, la amartuhum, ningeliwaamrisha, bihadhihi sala, swala hii ya isha, fi hadhihi saa almutaakhira, katika wakati huu uliofanyeje? Uliochelewa. Bado dakika ngapi adhana ya isha? Ha? Au tayari? Tayari eh? Ah, tayeb. Njoo mwadhini kwanza. Ikhtilafu ulama, yani wanavyoni wametofautiana kama hii ilivyo kawaida katika masala mengi ya kifiqhi. Wamekhtalafiana, anasema ikhtalafa alulamau, wametofautiana wana wavyuoni, fi salati alishai, kuhusiana na sala ya isha. Halil afdalu at-taqdimu au at-ta'khiru, je, kilichokuwa bora ni kuitanguliza au kuichelewesha? Hapa pana mzozo mdogo baina ya wanaovyuoni. Anasema fadhahaba ila al-awwali, wakaenda kwenye kauli ya mwanzo. Alqaulu al-awwal ni ipi? Yani afdaliyatu at-taqdim, ubora wa kutanguliza. Hii ndio kauli ya kwanza. Anasema fadhahaba ila al-awwali, wakaenda kwenye msimamo wa kauli ya kwanza, jamaatun min al-ulamai, kundi katika wanawavyuoni, mustadillina, wakiwa ni wenye kutoa dalili, bi anna al-adata, ya kwamba desturi na kawaida, alghalibata, iliyoshinda, yani desturi ya nguvu ya mara nyingi, tuseme hivyo eh? Al-adata alghaliba, ile kawaida ya mara nyingi, li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, iliyopatikana kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, at-taqdimu, ni kutanguliza. Ikitizamwa mfumo wa maisha ya mtume sallallahu alayhi wasallam, mara nyingi wakati wa isha hutanguliza. Walam yuakhirha, wala hakuichelewesha hiyo swala ya isha, illa fi awqatin qalila, isipokuwa katika nyakati chache au matukio machache yenye kuhesabika. Mwelewa? Libayani aljawazi. Sasa kwa nini mtume acheleweshe katika nyakati hizo? Wao wanasema libayani aljawazi, kwa kubainisha kule kujuzu kwamba jamani, inajuzu swala isha kufikishwa mpaka huku. Si mnaelewa hii picha? Kwa hivyo msimamo wao swala ya isha iswaliwe mwanzo. Hoja yenu ni nini nyie? Hoja yetu kawaida ya mtume swalla salam, na hii idhibiti kitu mtume akidumu nacho kinakuwa ni hoja. Ndio maana kama kuna sunna mbili mathalan, kwa mfano kuna jambo hili na jambo hili, jambo ambalo mtume atadumu nalo ndo linatangulizwa na kupewa nguvu, labda iwe kuna dalili yenye kujitegemea juu ya hilo ambalo kalifanya mara chache, lakini lina dalili ya nguvu pembeni. Lakini kama ni hili kafanya na hili kafanya, ila hili kafanya mara chache, hili kadumu nalo, hili la kudumu nalo ndilo linafanyaje, hili linatangulizwa. Unaelewa? Naam. Kwa hivyo anasema libayani aljawaz, kwa ajili ya kubainisha kwamba inajuzu, au liludhri, au ni kwa sababu ya udhuru uliojitokeza ndio maana akachelewesha swala. Kuna sababu moja mbili tatu, swala ikacheleweshwa, sawa eh? Walau kana taakhiru afdala, au walau kana taakhiruha afdala, lau kama ingelikuwa kuichelewesha hiyo swala ya isha ni bora, lawadhaba alaihi. Piga mstari hapo, angalia sasa, asema lawadhaba, angelidumu nalo jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume haachi kitu kilichokuwa bora. Si mnaelewa? Na hoja yao hiyo, hoja ina mashiko kabisa, lakini inabidi tuangalie na upande wa pili nao wanasemaje, ili tupime nani mashiko yake yana nguvu zaidi. Kwa hivyo hawa msimamo wao hapa hapana ugomvi kwamba lazima iswaliwe wakati gani. Wanazungumza ubora swala ya isha kuwahishwa au kucheleweshwa, ndio hicho ndo wanachozungumza wao. Kwa Kwa hivyo anasema walau kana taakhiruha afdala, na lau ingelikuwa kuichelewesha ni bora, la wadhaba alaihi, angelidumu Mtume sallam juu ya jambo hilo, ila dawama alaihi. Wadhahaba aljumhuru. Sasa tutakuja kwenye upande wa pili. Wamekwenda jumhuri ya wanawavyuoni ila anna al-afdala at-ta'khiru, wao wanaona kwamba kilichokuwa bora zaidi ni kuchelewesha salatu al-isha. Mustadillina, haya na nyie dalili zenu ni nini? Wanasema mustadillina, wakiwa ni wenye kutoa dalili bihadhihi alahadithi as-sahiha al-kathira, kwa hizi hadithi zilizokuwa sahihi na zilizokuwa nyingi. Miongoni mwa hadithi ni hii ambayo tuko nayo. Anasema wao wametoa dalili hadithi si tofauti na wale waliotoa dalili kwamba mazoea ya Mtume mara nyingi ilikuwa hivi. Kisha wakasema amma kaunuhu lam yudawim ala ta'khiriha, yani wanajibu msimamo ule waliosema Mtume hajadumu na jambo hilo, na lau ingelikuwa ni bora angefanyeje? Angedumu nalo. Wanawajibu hivi, amma kaunuhu, ama kuwa kwake Mtume lam yudawim ala ta'khiriha, hakudumu juu ya kuichelewesha sala ya Isha, bali alikuwa anachelewesha mara moja moja. Ama kwa sababu hiyo, falam yamna'ahu min dhalika, hakuna kilichomzuia kutokana na jambo hilo, illa khashyatul mashaqqati, isipokuwa ni kuhofia nini? Kuhofia kuleta mashaka. Na dini yetu ya Kiislamu ina kanuni inasemaje? Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, Allah subhanahu wa ta'ala hataki kukufanyieni nini? Uzito. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, Allah anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito. Kwa hivyo Mtume sallam kwa nini hakudumu nalo? Wanajibu wanasema kwa sababu alikuwa anahofia kuwatesa watu. Hiyo tu basi. Na hapo tayari kuna kipengele kizito cha kisheria cha kusumbua watu. Wanasema falam yamna'ahu, hakuna kilichomzuia yeye min dhalika, kutokana na jambo hilo la kudumu na sala, kuchelewesha sala ya Isha, illa khashyatul mashaqqati, isipokuwa kuogopea khashya, kuchelea au kuhofia almashaqqa, kuwasumbua watu, au almashaqqati ala almu'minin, kuwapa tabu waumini, mashaka yatakayokupatikana juu ya waumini. Anasema waqad akharaha dhata lailatin, na kwa hakika aliichelewesha hiyo sala ya Isha usiku mmoja. Kuna siku Mtume aliichelewesha swala, fakala, kisha baadaye akasema maneno haya. Haya ndiyo hoja yao nzito. Anasema msikilizeni Mtume kweli kachelewesha mara moja moja si mara nyingi, lakini kuna kitu kinachomfanya hivyo, na hicho kitu ni kizito, kuleta wepesi kwa waumini. Lakini kuna siku Mtume alichelewesha, hebu tuzingatie maneno yake haya. Aliichelewesha sala, faqala dhata lailatin, usiku mmoja, yani usiku fulani, kisha akasema innahu la waqtuha, kwa hakika huu ndio wakati wake, laula an ashuqa ala ummati, laiti nisingeliona tabu juu ya umma wangu. Kwa hivyo Mtume bayana yake iko wazi kwamba swala ya Isha sawa wakati wake mzuri ni huu, isipokuwa kuna kitu hapa kinazuia. Tumeelewana vizuri? Naam. Kwa hivyo hapa maimamu wawe makini katika kubeba hadithi kama hizi. Wako baadhi yetu sisi wasomi, hususan vijana kama sisi, hutaka kuzifanyia kazi hadithi kwa spidi, sawa, wakafanya kusudi darasa zao zachelewa mpaka saa 3, si 3:30, 4. Basi swalini, basi wazee walalamika kwenye misikiti kama hiyo kweli kweli, wanawajibu majawabu ya kejeli, hamkusoma bwana, tupisheni sie. Kweli nyie mmesoma, lakini bora hawa wakusoma, lakini wana hikma kuliko nyie mliosoma alafu mkawa hamjifahamu. Umeelewa vizuri? Unapoteza kitu cha thamani, kitu bora. Kama Sheikh al-Bassam atataja hapa, wakati mwingine mtu unaliwacha lile lililokuwa bora zaidi, unafanya bora kidogo kwa sababu ya maslahi makubwa. Kwani hili si bora vile vile? Kwani kuiswali swala Isha ukaiharakisha si bora? Kwani upate thawabu? Si unapata? Ndiyo. Lakini kuna maslahi makubwa unapa kuliko kujaribu kutaka kulazimisha kuichelewesha ukaleta madhara katika jamii, ukasababisha kuna watu hawaswali tena msikiti huo, watu wakagombana, salamu watu wasalimie, yote ya nini hayo? Mnaelewa vizuri? Anasema innahu la waqtuha laula an ashqa ala ummati Kwa hakika huu ndio wakati wake, laiti nisingelikuwa nawaonea tabu umma wangu. Mwisho tunamaliza na ma yu'khadhu min alhadith, yale yanayochukuliwa katika hadithi. La kwanza, anna al-afdala fi al-ishai at-ta'khiru, kwamba jambo bora katika sala ya Isha ni kuchelewesha. Wayamna'u min dhalika, na kitakachozuia jambo hilo lisifanyike, almashaqqatu, ni tabu ya kusumbua watu. Msikiti wetu au msikiti upo katika mazingira njiani, na watu wanafahamu kwamba hapa tulipo sisi watu toka asubuhi kwenda mjini kufanya pirika zao, sio usiku ndio tunawakuta washarudi, washachoka, wanataka kupumzika, kesho warauke mapema tu. Basi tena hapo ndo kabisa pahala kama hapo kuwawepesishia watu mambo, hata kama pana darsa basi ili angalau wapende hata kuisikiliza hiyo darsa. Basi kuna mambo ya kulea lea, kucheza na akili za watu, sio? Basi kuna, lakini ukishakuwafanyia hivyo, sema hata darsa yenyewe nasomesha nini yule hana, umefahamu vizuri eh? Inakuja kama hivyo. Kwa hivyo wayamna'u min dhalik, na kitakachozuia kufanyika hilo la kuchelewesha sala isha, almashaqqa, ni kupatikana tabu na mashaka. Jambo jingine la pili, anna almashaqqata tusabbibu alyusra. Dhibiti vizuri kanuni ya kifiqhi. Mashaka na tabu, kila penye mashaka na tabu, tusabibu alyusra, ndiyo yanasababisha nini? Wepesi. Wewe si huwezi kuswali kwa kusimama, unaumwa, kaa kitako. Na kukaa kitako pia huwezi, halala ubavu wa kulia tu vizuri, utalalia ubavu wa kulia. Au wa kulia ndio unauma, lalia kushoto. Wa kushoto hivi, lala hivi. Wewe lala hivi. Swali uwezavyo. Madhali una mashaka, basi mashaka ndio yanakuletea nini? Yanakuletea wepesi. Huwezi kufunga, kula. Kesho utalipa. Ah, mimi atakulipa siwezi. Ugonjwa wangu, ugonjwa wa vidonda vya tumbo, siwezi kufunga kabisa. Haya, kula alafu toa fidia. Si hivyo tu. Almashaqa tajlibu at-taysir. Kila panapopatikana mashaka ndio huleta tusabibu al-yusra, husababisha wepesi, wasuhula. Al-yusra wasuhula, maneno hayo yana maana moja. Fi hadhihi sharia, katika hii sheria yetu as-samha, sheria ambayo ina sifa ya as-samha, yenye kusamehe samehe. Tumeelewana vizuri eh? Ash-shari'ati as-samha, sheria ambayo ndani yake na nini? Misamaha, misamaha mingi sana. Na mtu asli ni kukoga janaba, kueneza maji mwili mzima, lakini kama ana madonda hawezi kufikisha maji katika mwili, anafanyaje? Anaambiwa tayammum mtu basi. Basi mashaka yanasababisha nini? Wepesi. Jambo la tatu, na hapa katika hadithi ndio tunajifunza hilo kwamba Rasulullah alipoona kwamba kuna mashaka atasumbua watu, akaona bora swala isha awe anaiharakisha harakisha. Naam, annahu qad yakunu irtikabu al-amali al-mafdhuli aula min al-fadil. Hapa ya kwamba qad yakunu, huenda ikawa, yani baadhi ya wakati huenda ikawa irtikabu al-amali al-mafdhuli, kutenda tendo bora kidogo, al-mafdhul lenye ubora mdogo, sawa eh? Hilo aula itakuwa ndio vizuri na bora min al-fadil, kuliko kulitenda lile tendo lenye ubora mkubwa. Iko baadhi ya wakati hivyo, sijui mnaelewa vizuri. Iko baadhi ya wakati kutenda tendo ambalo lina ubora mdogo ni kheri kuliko kulitenda tendo lenye ujira mkubwa. Naam, anasema idha iqtarana bihi ahwal wa mulabbisat, ikiwa iqtarana itaambatana na hilo tendo lako bora hilo, ikiwa litaambatana na ahwalun, hali tofauti tofauti, wa mulabbisat, na yani vikwazo tofauti tofauti, basi hilo bora kwa wakati huu unaweza ukalitenda ukapata na madhambi. Haya, tujalie swala ya alfajiri ni vizuri kisomo kirefu, hakuna anayelipinga hilo, sio? Lakini kuna baadhi ya wakati au kuna baadhi ya misikiti kupunguza na wakasoma sura fupi fupi ni bora kwa wao. Maskini ukiangalia msikiti huo vizee vitupu, au msikiti wa njiani, au kadha wa kadha. Sasa hapa kulifanya lile jambo bora kidogo, kusoma kul huwallahu, watu wakaswali wakaingia kwenye pirika za msikiti. Uko airport, hebu niambie wewe uko wapi? Airport. Watu waingie pale mara moja, wainame wainuke, harakie mambo. Hatujatoa ruhusa kwamba watu wainame wainuke, nazungumza kwamba Yani mazingira kwamba mtu kuswali haraka haraka, manake kuna mazingira kwamba unataka kuliwahi jambo, unataka kusoma alhamdu na alamtara, umeelewa? Ile alamtara yote ile, kuna baadhi ya wakati unaiona kubwa, wafanyeje? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, Allahu akbar, ruku, huimalizi. Ndo dhambi hiyo au ndo mnafiki? Ah, si mnafiki, kuna mazingira lazimisha hivi. Kuna baadhi ya wakati hata alamtara ya moja huisomi, unasoma alhamdu peke yake kwa sababu ndio nguzo, ili ufanyeje? Uwahi safari. Na kwenye kurukuu pale subhana rabbiyal azim moja tu ndio ya lazim, ndio ya wajib, zilizobakia mbili tatu ni sunna. Yani unaipunguza punguza ile swala ili ufanyeje? Ulio haya, unakutana na huyo imamu mcha Mungu sasa. Akisimama kasimama kweli kweli, akirukuu hurukuu kweli kweli, na akisujudu sujudu kweli kweli. Wallahi iko siku tunaswali, siutaji msikiti gani, watu wasije wakaukimbia. Tulipomaliza kuswali, kuna watu nawasikia nje wanaapa, wallahi billahi tallahi siji kuswali tena msikiti huu. Swalatul maghrib ilikuwa swala ya maghrib ni swala nyepesi tu, watu waswali mara moja waondoke, msikiti barabarani kabisa. Lakini imamu akisujudu waweza ukasoma sabihisma nzima, yeye kasujudu tu imamu huyo. Wallahi wameapa kabisa, wallahi miswali hasa kile kitendo bora kimedhuru, basi bora fanya hichi. Kwa hivyo tunaizungumza nukta hii kwamba kad yakunu, huenda ikawa irtikabu al-amali al-mafdhuli, kutenda amali yenye ubora mdogo, au la, wakati mwingine ndo bora min al-fadil, kuliko ile yenye ubora mkubwa. Idha iqtarana bihi ahwal, itakapoambatana hiyo amali yako na hali mbalimbali, wa mulabisat, na vikwazo mbalimbali. Asema faida nyingine, kamalu shafaqati nabii, ukamilifu wa huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rahmatihi, na rehma yake, au shafaqa unaweza kusema upole, wa rahmatihi, na huruma yake, bi ummatihi, kwa umma wake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anauonea huruma huu umma wake, na ndio maana hakuamrisha kufanya yale mambo ambayo wangelishindwa kuyafanya. Kamalu shafaqati nabii, ukamilifu wa upole wa Mtume sallam, wa rahmatihi, na huruma yake, bi ummatihi, kwa umma wake. Kisha kaunu baadhi nisai, faida kule kuwa baadhi ya wanawake, wasibiani, na watoto wadogo, yashhaduna aljamaata ma'a nabii sallam, wakishuhudia swala ya jamaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni faida tunaipata katika hadithi hii. Na faida ya sita, sarahatu Umara, uwazi, saraha, kuwa muwazi Umar radhiyallahu ta'ala anhu ma'a nabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa ni mtu mwenye kujibanabana, alikuwa ni muwazi. Kwa nini? Liidlalihi wa thiqatihi min khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kumjuilisha jambo. Hawezi kusema kwamba mtume bwana mkamilifu bwana, hawezi kusahau, hawezi kukosea. Baadhi wakati inawezekana kakasahau, pengine yuko ndani anafikiria kisha swali, kumbe bado hajaswali. Kwa hivyo ni idlalihi, kwa kule kumjuilisha, kama kumzindua, ya Rasulullah, sala sala. Naam, alikuwa muwazi Umar. Kadhalika wathiqatihi bi khuluqi nabii, na kule kuamini kwake, kuziamini zile tabia za mtume. Anaamini kwamba mtume hawezi kumchukia kwa sababu kamkumbusha jambo. Wewe huna adabu wewe. Wewe mimi nani yako mimi? Umeelewa? Sasa wewe nani? Binadamu unaweza ukasahau jamani, tunakukumbusha. Mdogo kiumri, mdogo kielimu. Binadamu hatuendi hivyo. Sawa vizuri? Kwa hivyo Umar aliamini, thiqa, alikuwa na imani na yakini juu ya tabia za mtume, hawezi kumfanyaje? Hawezi kumkemea wala kumgomba. Na faida ya mwisho fihi dalilun, ndani ya hadithi hii kuna dalili ala tanbihi al-akabiri, juu ya kuwazindua wakubwa. Tanbihi al-akabir, kuwazindua wakubwa, lihtimali ghaflatin, kwa kule kuchukulia mghafiliko, anaweza akaghafilika, au tahsili faidatin, au kupata faida. Dhibiti. Unaweza ukamuona mwalimu wako ameghafilika, baba yako ameghafilika, kiongozi wako amefanya jambo mathalan. Kwa hivyo wewe wamzindua kwenye lile kwa moja katika mangapi? Mawili. Imma Kwa kuchukulia kwamba huyu ni binadamu amefanyaje, ameghafilika. Au unaweza kusema huyu hakughafilika, lakini nataka faida, kwani mimi akafanya hivi? Kwa wafanya kama kumzindua pale, kama nilikuona hivi hivi vipi pale, akakupa faida pengine kubwa. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo inajuzu kuwazindua wakubwa waliotufanyeje, waliotuzidi kiumri au kielimu, lakini kwa hishma na taadhima, kwa hishma na taadhima. Nadhani inatosha hapa insha Allah. Tutakuja kuonana tena katika wiki inayofuatia kuendelea katika hadithi zinazofuatia. Allahu ta'ala a'la wa a'lam.